Very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV, na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni awamu ya The Current Affairs ama ukipenda sana uchambuzi wa magazeti. Nikitumai ya kwamba mtazamaji umekuwa na weekend njema. Sisi tumekuwa na weekend njema, tunashukuru Mungu na ndiposa tumerahuka. Yeye ametulinda akatuarahusha buheri wa afya. Tuna sababu za kumshukuru. Karibu sana, ingawaje najua kuna matatizo ya hapa na pale, means of transport and all that, lakini yote haya tutayachambua. Good morning my brother, umekuwa na weekend njema?
Good morning too. Nimekuwa na weekend njema, nashukuru Mungu amezidi kuwa mwaminifu, ijapokuwa kuna changamoto hapa na pale.
Yes. Yep.
Kama leo tumekuja na route 11.
Route 11 ni changamoto na sio mchezo, kwa sababu it is serious and actually even our children have not gone to school,
Yeah. Ya kabisa, kwa sababu Nakuru it's serious. Yeah. Mm.
especially those who are school in urban towns, they haven't gone to school. Those who use transport, school transport, most of the schools hawajaenda.
Yeah. Mm.
Wazazi wengi wamepata messages, like I have gotten a message asubuhi nikiamka. So kuna mtoto wangu mmoja nimecancel asubuhi, but the other one already yesterday because ako kwa shule yenye iko mahali kwa town.
Yeah.
They already they had communicated for the sake of safety of the children, not because basi hazina mafuta, lakini for the safety of the children.
Mm-hmm. Yeah.
Demonstration in our country, sometimes it turns to become other things.
Prevalent.
We have seen even innocent people dying, even children, including children, they have died in this demonstration wakiwa very innocent.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
So the safety of the children became a priority, and most of school, especially private school, they haven't gone to school this morning.
Yeah.
So yote tisa, sisi tunamshukuru Mungu. Ya kumi ni kwamba Mungu wetu bado anaishi kuwa Mungu na ataishi kuwa Mungu na habadiliki na hatabadilika. Mtazamaji, tunakukaribisha sana, na kabla hatujaanza kipindi, kuna yale mambo ambayo mimi humwomba Mwenyezi Mungu kutujalia, ya kwamba atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, tukuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Wacha tupate the verse of the day. The verse of the day and today's verse, today's focus. Today's focus actually. Simu yangu inakuwa kidogo alafu. Okay. Today's focus inasema hivi: taking responsibility, kuchukua majukumu, taking responsibilities. Sijui kama tunaelewana ya kwamba you take responsibility. Ukifanya mambo ni yako, uchukue hayo mambo, uchukue huo mzigo ni wako.
Yes.
Na kitabu ambacho tutasoma ni Galatians 6:4-5. The Bible says, each one should test his own actions. Then he can take pride in himself without comparing himself to somebody else. 5 says, for each one should carry his own load. The Bible says in the book of Galatians 6:4-5, each one should test his own actions. Then he can take pride in himself without comparing himself to somebody else. 5 says, for each one should carry his own load. Now, these were words which were said by Paul while Paul was preaching somewhere. Napenda sana Paul. I admire Paul because nikienda binguni huo ni among wasee wenye nitataka kuona, kwa sababu we share something in common na Paul. Mimi nilikuwa hao watu wa kushambulia mambo ya kanisa na chang'aa huko, so na nikabadilika. Sasa ninataka kukua kama Paul and I wish nitaandika hata vitabu mingi kama Paul.
On other versions inasemaga, but let each one examine his own work. Ile test sasa ni examine his own work. Examining your own work. Paul was telling the believers to stop comparing themselves to others and start doing an honest self-check. Wewe mwenyewe jiangalie. You see, we do a lot of things out there. Na zingine hata watu wanazijudge. Sometimes you find yourself, like I give an example with myself, I'm very passionate about talking about ulevi, where God alinitoa, plus the other people wenye tumetolewa nao, that I chose to do that because personally mimi kampeni yangu ni ya ulevi, ulevi, ulevi ishe. Now when I am doing all this, kuna mtu mimi hukutana na messages, mtu anakuja anakuambia aje, wewe tunatubo na hizi maulevi zako. Ule mwingine anasema aje, why do you, you'll get even advice, why do you do this, this, this? It is not bad to receive such advice, but what mimi nikijicheck, why am I doing that? Now sometimes you go out there, umeenda umefanya charity and you've posted. Then people will tell you, why didn't you hide the cameras? Mbona ulibeba cameras? What was the motive? It is me. I'm examining myself. Why did I carry the cameras? Did I buy the cameras to glorify my name? Or did I carry the cameras? Sometimes maybe I carried the cameras so that I can expose this person to kwa watu wengi. Ikifikia watu wengi, ninajua huyo mtu atapata usaidizi. But to somebody else, ata feel it is like unabeba hiyo kamera ndio fanya nini? So wewe ndio unabeba, wewe ndio unabeba nini yako, ujibebe, unajibebea huo mzigo. It is your responsibility. Hii kitu nimefanya, sijafanya because of people, I have done it because of myself. Now I will do it. Somebody asked me the other day, ati umekaa Mizpah kwa Mizpah TV. I think I'm the oldest in this TV. Akaniambia je, I think uko na consistency sana. Uko na consistency sana kwa hiyo kwa hiyo. It is me. Mimi ndio ninajua the reason why I am here and I know why. Kuna mwingine bado, kuna kitu kingine yenye mtu anaenda anafanya, you do something out there, unaenda unafanya kitu huko nje na people might judge you, but because you did it for you, wewe ndio unafanya, wewe ndio umedecide, mimi ndio nimeamua kujenga hapa, mimi ndio nimeamua kufanya hivi, so wachaneni na mimi, I'm going to do it. Sometimes wewe ujiite, ujifanyie test wewe mwenyewe. Why did I do this and why did I do this? So taking responsibilities, usianze kubandikia hata watu wengine responsibilities zako. It is me who did that and it is me who know the reason why I did that. So as we continue, na ndio nasikia, then he can take pride of himself. Sasa unaweza jivunia, wewe ndio utajivunia wewe mwenyewe, without comparing himself to somebody else. No comparison, no comparison. Don't compare yourself with others. Wewe fanya mambo yako na ukue hiyo. For each one should carry his own load. Wewe ndio utabeba mzigo wako, kama itakuwa ni mzigo rahisi ama mzigo mzito, wewe ndio utaubeba. So as we continue to focus on taking responsibilities, we wish you all the best during this week as you take your responsibilities. That's the verse of the day. Let's give God all the glory and honor. Now, twende kwa uchambuzi wa magazeti, na mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Niko na gazeti la The Standard.
Yes.
And Jose, it's very interesting because katika gazeti la The Standard, the headline ambayo imeweza kuangaziwa hapa inasema ya kwamba head in the sand. Na it is something that is really concerning, and I want all our viewers wakaweza kutuma their comments and tell us in your area kama kuko na transport ambayo inatumika katika that particular area, and you can be able to share that on our SMS line on 0799 200 100. Utuambie maeneo ambayo uko. Is there transport ambayo inatumika katika eneo hilo, matatu zinafanya kazi? Na katika gazeti hilo wameweza kuangazia a lot of issues because wameweza kusema ya kwamba the president, in page 1 ya The Standard, let me read, inasema ya kwamba There have been an issue about hike in fuel prices spark fear on the countrywide transport shutdown. And inasema ya kwamba the transport warned that no vehicles will be on roads until the government acts, and they called for intervention as current economic conditions are not sustained. And this is one of the issues ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because many of the areas and many parts of our nation, we are facing shutdown ya the transport system. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the challenges, na the information that has been given is that the president has been silent about this particular matter, and also the cabinet secretary for finance ambaye amekuwa accused in this particular segment ya gazeti that is busy doing ODM politics while people are suffering. Na katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba they warned that no vehicle will be on roads starting midnight, that is yesterday. Na wameweza kusema this comes days after Matatu Owners Association directed its members to increase fare prices by 50%. And this is one of the concerns because a lot of areas ambayo wananchi wamekuwa wakitumia public transport, a lot of there is a increment in prices ya fare, na imeweza kuangaziwa katika gazeti hili because kumekuwa na a lot of challenges in matters about after that particular rise of diesel na other products ya energy. Na the move came after the government through the Energy and Petroleum Regulatory Authority, that is EPRA, reviewed retail fuel prices that saw the prices of diesel go up to 46.29 per liter, while the super petrol went up to by 16.65 per liter. And this is one of the issues ambayo some of the people that were arguing wameweza kusema ya kwamba this has never happened even in our nation. Na katika gazeti hili wameweza kucompare some of the prices ambayo iko katika different areas even in different countries, because we see Kigali ndio iko na the highest, that is Rwanda iko na the highest price of petroleum and also diesel, also Dar es Salaam, and these are some of the areas ambayo they are neighboring countries. Na katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba there is a lot of pain for passengers because of the 50% fare increment, and that Matatu Owners Association directed members to immediately effect hike after the government reviewed retail fuel prices that saw the price of diesel go up to 46.29 while petrol went up to 16.65. And this is one of the concerns ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. Wameweza kuangazia some of the statistics in matters about energy, and this is really something that is going to affect all the sectors that we have in our nation, because wameweza kuangazia even the challenges that a lot of farmers wameweza kuwa wakipitia in transporting their products into urban areas. Na imeweza kusema kwamba there will be a high cost of even prices ya vitu katika maduka and even in other sectors ambayo tuko nayo katika taifa letu. Na wameweza kusema ya kwamba this is maandamano ambayo imeweza kuandaliwa siku ya leo. It is something that it is going to be looked on deeply because it is something that is affecting a lot of Kenyans and a lot of issues that is surrounding here imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because even this one imeweza kusababisha a lot of students are not able to access the schools, and also pia madaktari and other government officials, they are not able to access their jobs this morning because of the strike ambayo imeweza kuitishwa na the Matatu Owners Association. Yes, Jose.
And actually, when you talk about fuel and all that, I'm one of the persons who suffered it just on Saturday, maybe on Saturday, apart from the other days. Saturday, I remember I was heading to Tumaini, the National Youth Service, where we also have a college there. I had gone there, had a mission. I was invited to talk to the young men and women at the service. Na nikaweka gari yangu. It is a place where we nawekaga 1500. Inaweza kutumia 1500, but hiyo time nikaweka 2000. Wakati niliweka 2000, nikienda kufika karibu na kambi, Nika notice fuel yangu imeenda chini sana. So I added another 1000 shillings ndio nisiingie huko. Unajua unaweza anza kumeenda kuongelesha watu alafu uanze kutumana mafuta na kibuyu.
Isukuma.
So nili opt kuongeza mafuta 1000 shillings. Unajua ile time umefika kona, uweki full tank, unaweka tu mafuta ile itakusaidia.
Yeah.
And nikafika na hata kurudi nyumbani, I'm telling you, ilikuwa the same na ile 1500. It is just the way ninaweka mafuta hiyo 1500, naenda even a distance further than that place, ile 1500 ilisha. So wakati unasikia inasemekana fare ita hike na 50%, it is actually not a joke. It is something very serious, kwa sababu mafuta kama inapanda hivyo, una consume almost twice na ile yenye unatumiaga.
Yeah.
It become an issue. Sorry. Hapa kuna developing news hapa kwa The Daily Nation, zile sija understand vizuri, but I am going maybe to highlight, alafu utafute gazeti la The Daily Nation uone kama utaweza kujipitia vizuri. Kenya risk as a sanction over Russian war. Hapa panasemekana two US lawmakers have introduced bipartisan allegation seeking sanctions against foreigners and governments accused of facilitating the recruitment of Africans to fight for Russia in its war with Ukraine. Citing Ukrainian intelligence, the bill says at least 1,400 citizens from 36 African countries, including Kenya, are fighting alongside Russian forces. Umenielewa?
Yeah.
So kuna mahali penye tukikuwa tu wazuri sasa tunaenda kusaidia Russia. These are big brothers actually. These are big brothers. Hapa si mahali penye unaenda kusaidia yeyote. Hapa ni pale uache watu hao wapigane, my friend. I've called them again big brothers.
Yeah.
Russia, it's a huge economic country. Same case applies to United States of America.
Yeah.
And when these two brothers are fighting, I think the best thing in countries like Kenya, badala ya kutokea kwa hizi vitu kubwa kubwa kama hizi na utokei kwa hizi biashara kubwa kubwa, I feel in my heart it is time you go and kneel down and pray for these countries to unite, not to go there. These people are fighting wakitumia rockets, wanatumia nini zinaitwaje, drone, missile.
Missiles.
Hapa kwetu, my friend, hizi ni vitu hatujui. These are big brothers.
Yeah.
If I was asked, mi ningesema Wakenya wakae home. Sasa ona ile kitu wametukos. The sanctions, revoking US visa issued to sanctioned persons to allow deportation and denying entry in the US by targeted individuals. Ukichambua hii gazeti, ende usome hii gazeti vizuri, uone mahali penye viongozi wengine saa zingine wanaturusha.
Yeah, Jose, there is something that is very interesting in this particular story because we will also affect wale wananchi ambao wanaishi America.
Yes, exactly.
Some of them will be deported. And this is one of the concerns because there was a question ambayo iliweza kuulizwa ya kwamba ni nani aliweza kuruhusu wale wananchi wakaweza kwenda katika that particular war, because some of them, they were going into different destinations. Kulisemekana ya kwamba wanaenda, wengine walikuwa wanaenda Taiwan, walikuwa wanaenda wapi, but now the issue ina revolve about our foreign department, ya kwamba the people walitoka hapa wakienda into different countries, but yet wanajipata wako in that war. Who is this person ambaye anapush this particular war? Because if we are going to be sanctioned by America, we are not going to receive aids ambayo tumekuwa tukipokea kama taifa. In our health sector, there've been a lot of support, and this is something that is really going to affect a lot of Kenyans. Yes.
Yes, because sometimes it is always important to check ni nani hao wanasimamaga na nyinyi sana. I think hapo ukiangalia USAID, kulikuwa na siku za kina Afya Plus, Afya 2, all those things that have really benefited our nation positively. And There is kuna shida.
Yeah.
And especially vile umeiput, as in some people wenye wanaenda kwa hizi wars, some of them were not aware that they are going to those wars.
Yeah, sure.
So Mr. President wa America, as you do all this, have mercy on us, because some of us, they found themselves there. It was not their wish. Okay, gazeti yangu imekwama kidogo as it inaleta. There is a story yenye ilikuwako pale and I believe nimejaribu kuipitia. Thank you, it is now back here. It is the story of okay, some politics. Inasema why allocations to hustler funds ceased. A budget estimated doubled in parliament show there is no allocation for the flagship program in the next financial year, with officials saying it will instead be funded through loan repayments. So kuna story hapo, sijui, unajua hii government iko vitu ingine unaiona ikiwa imeandikwa in small letters, hauioni in capital letters, I don't know.
Yeah.
Anyway, in politics, Raila Jr. joins Winnie in talking on Mbadi. Mbadi, unajua Mbadi, son of Raila Odinga, who died last October, vows, not the son who died, it is Raila who died. Now the son, that is Raila Jr., he vows to defend his family against unwarranted attacks and urges warning ODM functions to. So and this guy, this young man, he really stood for the family and he's taking his role that you know what Mbadi said wakati alisimama mbele ya watu akasema, "Now where is Raila to do all this?" Kuna maneno ambayo aliongea pale, and this young man is standing na anasema, "Keep Raila's family off your politics."
Yeah.
We also know Winnie, she was somewhere with opposition leaders. I saw her in a burial and she have started now talking like Baba. She have started, you can see the spirit of Baba is still alive. That lady, si junior sana, junior sim. In fact, hata he said, I was watching some news on the news, nikaona junior anasema, "I'm not like father, mimi sikuwa naongea sana, but of course my father used to tell me things. Mi nilikuwa tu nanyamaza, but now I'll not keep quiet again." But her sister, hey, hey, huyo ameanza kuonekana hata meno afungui kabisa.
Very vocal. Ni Kiingereza.
Na hata kiraila, yeah. That we can see some Raila on her, na she seems to be she will become something one day, one time. Nimeona akianza kupush and she was there akisema, manze, hii maneno ya treasury, hata the guy, the boy, the Raila Junior also said the same. Hii ofisi yenye huyu waziri anaingilia, manze, si show yake, si personal, ni ofisi ya wananchi and a very important office.
Yeah.
Si kitu una run shows ni kama una run shows kwako. Hapana, that's an office. Hiyo ni ofisi ya public enye inapaswa. Not only that, in fact many waziris and even talking ill. Nilisikia mpaka mtu akiongea ill kwa mafuta, people defending the president in matters mafuta. Kuna some realities zinatoka hapa, but as you defend Mr. President, anadefendiwa na realities zenye with no realities. We have seen it happening. So this young man and the lady wali, they talked about this so much, and I think that's something the ODM inahitaji kuangalia, hata kama wanasema that ODM inasemekana ODM sema si ya Wajaluo peke yake. It is true si ya Wajaluo, lakini founder ni Mluo.
Jose, there is something that is so interesting in this particular issue. Ni kwa sababu many of them, they were made by Raila. Many of them walikuwa they have been raised by Baba, the late Baba Raila Amolo Odinga. But when a leader anatoa such a statement, it is very sad because you just become so ungrateful to the person ambaye amekuwa a mentor to you.
Yes. Yes.
And it is something that this is not a family issue in matters about ODM, but imeonekana ya kwamba some of the people ambao wako katika ODM walikuwa wameficha makucha yao.
Yeah.
So it has come to a position ya kwamba many of them are now giving their true faces in matters about, because I saw in that statement ambayo Winnie Odinga aliweza kusema ya kwamba the finance, the ministry, that is the finance department, it is not a political office, ya kwamba you should not push all the agendas.
Yes.
We have very important issues. So when you see somebody like Mbadi going out and trying to attack some of the leaders while as a nation we are facing a lot of issues in matters about finance, it is something that is very saddening. And that was the stand ambayo Winnie Odinga aliweza kusema ya kwamba that is not a political office. When you get that particular office, may you akaweza kusema ya kwamba you must deliver on that particular issue. Uachane na mambo ya siasa. And it is something that even all Kenyans wamekuwa wakiangazia, because a lot of cabinet secretaries wamekuwa into politics, and it is something that is affecting the local mwananchi.
Yes, and the last time I checked when we were tukiandika hii katiba na Kibaki, the late Kibaki, wakati tulikuwa tunaandika hii katiba, because I was also one of the people who were behind it. Tulikuwa the reason why Mr. Kibaki was now appointing ministers. You know, before, I don't know whether you knew anything about the government, but before, waziri lazima angekuwa mbunge. Umenipata?
Yeah.
Waziri alikuwa anatoka kwa parliament. So lazima uchaguliwe kwenyu.
Mandate ya mwananchi.
In fact, even the president ndiye alikuwa kama member of parliament wa kwake.
Yeah.
But wakati devolution ilikuja na tukakuwa na a new constitution, now ikaanza kukua na pakawa waziri is not a politician. But right now mawaziri wanapewa hiyo political, wanaingia pale politically. Na once a politician atakuwa tu politician, because even if you look at Kipchumba Murkomen, he was very active kwa politics. He was very active kwa politics. So sometimes wakishikwa wapelekwe pale, ni kama unaenda kufungia mtu in the wrong career, because this person is a politician. You cannot tell me Oscar Sudi atakuwa nini, anaweza kuwa waziri na anyamaze. You cannot tell me that.
Yes.
You cannot tell me watu kama akina Methu watakuwa mawaziri na wanyamaze. I think those are people who are supposed to stick on their lane. Wacha wakuwe wanasiasa, wacha wakuwe maseneta, wakuwe ma MP, waendelee kufanya kazi ya siasa. Lakini if you look at people like na Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro, he can go there and become a minister na atulie.
Yeah.
He is a politician, but he can go there and do the work of, we look at them na tunaangalia na tunaonea, huyu unaweza jua character ya mtu vile yako.
Yeah.
So on other news, and this is a very sad story being highlighted here on Nation. Imagine you going as a wife, a very young wife, where uende kwa bwana yako mkose, then you do your own investigation, mpate kwa CCTV alifunikwa na alibebwa, akabekwa kwa double cabin, na alibebwa na watu wamevaa mask na akawekwa pingu. Then after following, muende mpate ako kwa DCI. Then the DCI kuna transfer zimetokea, but these people wana claim huyu mtu ako pale na ako kwa kesi ya fraud. You sometimes you wonder where we are heading as a country. Now for 50, how many 50, 50, 50 what year days? Okay, for the past 50 days. Umenielewa?
Yeah.
Rebecca Wanzila, 27, has lived tough anguish and uncertainty. Okay, she is the one mwenye ana live hivyo. Ameenda kufuata kesi ya bwana yake mwenye anaitwa ni 34 years, anaitwa Muthina Kinyanjui. Kenyanzui. Kuna Kenyanzui kwa Wakamba. Muthina Kinyanjui. Sasa huyu jamaa amefungiwa. The DCI wamemfungia ati because ana suspectiwa na case fraud. Sasa case of fraud, honestly, hata kama ni investigation zinaendelea, family is supposed to know. People are supposed to know Why do you take this person mkiwa mumevaa mask? Kwa nini siku hizi wanavaa mask? Honestly, why are they doing that? Where are we heading to as a country? Are we going ahead ama tunarudi nyuma? And I want to be, nilisoma hii nikasema nitakuja na nitaweka hii quote ingine nilikuwa nimeweka leo ati as a nation, and I repeat again, as a nation, tukiendelea na mambo yenye tunaendelea, nitawakumbusha aje, kuna kitu yenye nitawakumbusha sana hapa as a nation, na nitawakumbusha niwaambie aje, my friend.
Yeah.
I'm going to tell them something here. Nitawaambia as a nation, the longer you stay on the wrong train, the more expensive it is to get back. Your destination is worth than an awkward step backwards. Tumeingia kwa train mbaya.
Yeah.
Na the longer tutaenda kwa hii train, hii train ilianza tu pole. Tukaanza kuona abductions zimeendelea. Imekuwa norm. Imekuwa norm.
Yeah.
Now inatuzuia mtu kama sisi wenye tunapiga kelele hapa. If kama tutakuja tuchambue gazeti na gazeti ndio imekosoa the government, we are at risk.
Yeah.
Kwa nini tunaogopa? Because kama mtu anachukuliwa mchana mpaka CCTV zinaona 50 days, msichana wa 27 years hawezi kukaa na bwana yake wa 34 years. That's a torture.
And it is something, Jose, ambayo we really need to focus on it as a nation, because kumekuwa na issue about goons ambao wamekuwa wakiattack a lot of people, but when we have such an security issue, it is going to compromise even for the integrity of our security system in our nation, ya kwamba wananchi wata lose trust even in security apparatus.
Yeah.
And it is something ambayo it is very risky, because katika mataifa ambayo wananchi wameweza ku lose a lot of trust na the security apparatus, we see a lot of issues ambazo zimekuwa zikiendelea, na tusifike mahali kama taifa tukaweza kurejea pale nyuma. Na on other stories katika gazeti la The Standard, we have a very a story ambayo imeweza kuangaziwa hapa that state sets out response measure following Ebola outbreak in Uganda in matters about health. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the countries that are surrounding us wameweza kukumbwa with the outbreak ya Ebola. And we see that the Ministry of Health says no case of Ebola virus has been detected within the country yet, and the government has however directed all county governments to be on the lookout by activating and enhancing preparedness and response measures. And this is one of the concerns kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. But there are many other issues ambayo wameweza kuangazia, because some of the our pale katika mipaka ya taifa letu, we've had a lot of challenges in matters about corruption, and this is one of the areas ambayo it is very sensitive, because when we have an outbreak katika mataifa ambayo yanatusurround, and then a lot of people ambao wanatoka katika mataifa hayo wanaingia katika taifa letu illegally, it is something that is going to risk the public health in our nation. And we see katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba the Ministry of Health continues to closely monitor the situation in collaboration with the regional and international partners and will continue to provide timely updates as necessary. Na wameweza ku urge even the public to continue taking necessary precautions in matters about health. And kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, we see that the Ebola virus disease is a severe and often fatal viral illness transmitted through direct contact with either blood, secretion, organs, or other body fluids and infected person. And we see that also contaminated objects, the virus can also be transmitted through contaminated objects such as beddings, clothing, needles, and medical equipments, infected wild animals, including fruits, birds, and human primates. And this is one of the concerns because we get a lot of products from those particular countries ambazo huwa zinaingishwa katika taifa letu, and this is one of the concerns even to the public. We really need to take a lot of caution, and when you're buying anything, just make sure you wash. Kama ni matunda, you just wash them. Ni kwa sababu this is one of the major concerns ambayo tuko nayo in our health sector katika gazeti hili. Yes, Jose.
Thank you very much. We believe that Ebola will not strike us. Ebola haitatusukuma mahali popote. We trust in God.
Yeah.
So naona muda unatupea kisogo na zimebaki dakika chache.
Yes.
Wewe waambie watu kwa heri na mimi niendelee na hadithi zangu.
Yeah, langu ni kuwashukuru wapenzi.
Maji kwa kuweza kutazama kipindi cha The Nuru Morning Show, and we thank you because of your viewership, and for those that have sent their feedbacks on our SMS line on 0799 200 100, we want to thank you, and all that have joined us through all our social media platforms. Ninawatakia siku yenye baraka. Yes, Jose.
So thank you very much, and I also want to remind you that there is something coming up, because we have sonship summit that will start preparing you, will be telling you, will update you, because it is also something big here in Mizpah House of Prayer. Tuko na hizo, tuko na three, zinakuwa three, in fact actually four. Lakini hapa mwezi wa sita tuko na hiyo sonship yenye nitakuwa nitawaambia from tomorrow. We'll be updating people about the sonship nini summit enye hai si wa sons wa Mizpah peke yake, but even sons from your church, son from your company. So it entails a lot of leadership and all that, respect, how to kuheshimu wakubwa wako and all that. So we will start, hao ndio wadhamini wetu, and we'll start promoting that thing maybe probably from tomorrow. A story was told, eh? And hii ni hadithi ambayo inapaswa usikize sana. Iko jamaa moja alibeba nguruwe na akaitupa kwa shimo kubwa sana. Wakati alitupa hiyo nguruwe kwa shimo kubwa, ni nguruwe ilikuwa sawa, lakini ilikuwa kwa imechinjwa. This pig, a lot of rats, about 60 rats walinotice hiyo kitu yenye amefanya, and these rats ziliingia kule ndani kwa ajili walifuata ile nguruwe yenye ilitupwa pale na huyu farmer. Na wakati wale rats walienda pale, they feasted, walikula ile nguruwe sawa sawa. Na when they finished eating the nguruwe, they realized ziko kwa shimo kubwa sana enye hawawezi kutoka. And hunger ikastrike wakiwa kwa hiyo shimo, and they started fighting. Na hii kufight ni kwa ajili ya njaa, na wakaanza kukulana. So it only remained one rat enye mpaka iliturn macho ikakuwa red na ikamaneuver ikaweza kutoka. Na wakati ilirudi kwa nchi kavu ama nchi huku vizuri, this rat, because he was used kukula rats wale wengine, alikuja na akaendeleza war ya kupigana na the other rats akiwakula. And that is the same same thing that is happening. Our leaders are very cunning. Our leaders, they have that pig enye wanatutupia. Then we eat the pig and then we start fighting sisi wenyewe. Na tukijikuta kwa hiyo shimo enye tumeenda, yes, njaa itatupeleka kwa hiyo shimo ya ile yenye tutapelefikishwa kwa shimo na tukule. Instead of fighting, tukijikuta in such a place, instead of fighting, let us find our way out. Tujaribu vile tutatoka, because that is what has been happening in our nation. Leaders wanaenda wanachaguliwa, wakishachaguliwa wanaenda, hata kama wanafanya development ni zile wanataka. Then after some time, now they have come back. They have come back with goodie goodies. Wametuletea vitu tunakula, wametuletea mambo hiyo. They are now in all over in our maombolezi, they are all over in our mazishi, but they were scarce, hatukuwa tunawaona. Now they have come. They will drink from dirty cups, they will kiss babies, they will enter in your small house, they will stay with you, and you will see, wataona, tutaona their humility, tutaona udogo wao, tutaona all this, and then sisi ndio tutakuwa tunapigana, we huyo wako sijui anafikaje, huyo wako sijui anakaje. Now that is what we are doing. They are somewhere laughing, wanajua they push us. Hao watu wa ule madam, watu wa ule mzee, watu wa ule. We keep on fighting, And we fight and we fight, but once they are elected, they go.
Fighting, yeah.
They'll come back after 5 years.
It is time for us now to open our eyes, tuwajudge vizuri na tujue what we can do with them. Kama leader alikuwa amepotea anaenda na huko, I don't know ni nini alienda akabatizwa, ndio sasa amerudi na anakuja to promise the same same things. Ladies and gentlemen, sitaongeza zaidi ama sitaendelea, lakini nitawacha kwa msemo usiache mnazi kwa mkoma. Usiache mnazi kwa mkoma. Kuacha kwa mnazi, usiache mnazi kwa mkoma. Msemo huu haumaanishi ya kwamba uache mnazi yenye iko ndani ya mkoma. Hapana, usiache mnazi uendee mkoma. Mkoma ni mmea unaokaa kama mnazi, lakini hauna faida kama nazi. So usije ukawacha kitu ambacho kiko na faida ukakimbilia kitu ambacho hakina faida. Usiache mnazi kwa mkoma. Mtazamaji, kufikia hapo hatuongezi la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Niseme asante sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, twaomba uturekebishe kwa heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, enenda ukawaambie wengine kutuhusu. Mimi nitakwambia usione tunajituma sana ukadhani twajitesa. Kwetu hamna kitu cha kurithi ila tu jina la ukoo. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile wiki isiyokuwa na buktha. Wasalan wa marahaba.